Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, naam, tunaendelea na darsa yetu ya sarf. Kitabu chetu hiki Mabadiu Ilmi Sarf. Leo tupo katika mlango huu unaozungumzia ismul maf'ul. Ismul maf'ul, jina la mtendewa, ismul maf'ul. Katika darsa iliyopita tulisoma ismul fa'il, jina la mtendaji. Kwa darsa hii InshaAllah tunasoma ismul maf'ul. Ni nini maana ya ismul maf'ul? Anaelezea hapo, anasema ni huwa ismun manqulun min alfi'li almabni lilmajhul lidalalati ala ma waqa alayhi alfi'lu. Ni jina ambalo limenukuliwa, huwa ismun manqulun, ni jina ambalo limenukuliwa kutoka katika kitendo ambacho ni mabniyu lilmajhul. Tumesoma hapo nyuma kitendo ambacho mabniyu lilmajhul ni kitendo ambacho kisichotajwa ndani yake mtendaji, inaitwa mabniyu lilmajhul, kwa ajili ya kujulisha ala ma waqa alayhi alfi'l, juu ya kile ambacho kimetokea juu yake kitendo, yani juu ya kitu hicho kitendo kimetokea juu yake, kile jina naye ismu maf'ul. Kwa hiyo anasema ni jina ambalo manqulun, huwa ismun manqulun, ni jina lililonukuliwa min alfi'li almabni lilmajhul, kutoka katika kitendo ambacho mabni lilmajhul, lidalalati, kwa ajili ya kujulisha alama, juu ya kitu ambacho waqa alayhi, kimetokea juu ya kitu hicho, alfi'lu, kitendo. Kwa jina hili itaitwa ni ismu almaf'ul. Waznuhu min athulathi maf'ulun, mzani wake katika kitendo ambacho ni thulathi, katika kitendo ambacho ni thulathi kinakuja katika izano neno maf'ulun, mtendewa, maf'ulun, mithlu madrubun, madrubun mpigwa, maktubun, mansurun, ma'rufun, maftuhun, mfunguliwa, madkhulun, masmu'un, chenye kusikiwa, makulun, chenye kuliwa, markubun, chenye kupandwa. Kwa hiyo zile fi'il zote, vitendo vyote ambavyo la thulathi vinakuja katika wizana neno maf'ul, wama biwazni fa'ilin wa muf'ili, wama biwazni maf'ulin wa muf'ali. Wa in kana alfi'lu ajwafan wawiyan mithlu qala yaqulu sana yasun waznuhu maqulun masun. Anasema pindi itakapokuwa kitendo ni ajwaf, kama tulivyosoma hapo nyuma, kitendo ajwaf ni kitendo ambacho aini yake ina illa. Kitendo ajwaf ni kitendo ambacho aini yake na nini? Ina illa, au unasema ni kitendo ambacho herufi yake ya kati ni ya illa ya ugonjwa ambao tumesoma hapo nyuma katika darsa zilizopita. Alfi'lu alajwaf ma kanat ainuhu harfa illa. Fi'lu alajwaf ni kitendo ambacho aini yake ni herufi ya illa, ile herufi ya kati, ambayo herufi za illa kama tulivyosoma ni tatu: alif, waw na nini na ya. Sasa hapa nasema wa in kana alfi'lu ajwafan wawiyan, ni ikiwa kitendo ni ajwaf lakini ajwafu yake ni wawiyan, cha wau. Kama tulivyoona kwamba kitendo ajwaf ni kitendo ambacho herufi yake ya kati ni ugonjwa. Sasa anamaanisha nini anaposema ajwafan wawiyan? Yani hicho kitendo ukikipeleka katika mudhari kinakuja katika hali ya wau. Mithlu, mfano sema qala. Maana hapo qala imekuja katika hali ya nini? Ya alif. Kwa unaposema alfi'lu alajwaf wawiyan, kwamba ni kitendo ambacho asili yake Hiyo alifu ya kati asili yake ni wau. Na utaijuaje asili yake ni wau? Ukiipeleka katika mudhari, mithlu mfano qala. Kwa hiyo asili ya hiyo alif hapo qala, hiyo alifu hapo ya madda, tukipeleka katika mudhari sema yaqulu. Kwa nasema asili yake hapo ni nini? Ni wau. Asili yake ilibidi iwe qawala, asili yake ilibidi iwe nini? Qawala, lakini imefanywa qalb katika mambo ya sarfu, tutakuja kusoma mbele huko. Kwa qala kwa yaqulu, kwa kitendo ambacho inaitwa ajwafan wawiyan. Swana yasuru. Kwa ukitaka kujua kwamba asili ya hiyo herufi ya kati ni nini, upeleke katika mudhari. So qala, ukitaka kujua asili ya hiyo alif hapo kati unapeleka katika mudhari, unasema yaqulu. Kwa unajua asili yake hiyo hapo ni hiyo ni wau. Qala yaqulu, sema qawala. Kwa hiyo kitendo mfano kama hichi kinaitwa ajwafan wawiyan. Sana yasudu, waznuhu maqulun masunun, maqulun masunun. Kwa inaitwa hicho ni fi'l al-ajwafu alwawi. Wa in kana al-fi'lu ajwafan yaiyan, na ikiwa kitendo ni cha ajwaf lakini ni yaiyan, cha ya, yani herufi yake ile ya ugonjwa pale kati ni ya, ajwafan yaiyan. Mithlu mfano sema baa, baa ambayo ni hiyo alif, baa ambayo asili ya hiyo alif ni ye. Ukitaka kujua asili unaipeleka katika mudhari, sema yabiu, kwa ilibidi iwe bayaa. Kwa nasema kitendo kama hichi naita ni ajwaf yaiyan, ni ajwaf yake ni ye, yani ile herufi yenye ugonjwa katikati ni ye. Mithlu mfano baa yabiu. Kwa unaona kwamba asili hiyo alif hapo kati baa ni ya, na ukitaka kujua asili kwamba inabidi uipeleke katika mudhari baa yabiu, unaona kwamba asili yake ni ya, kusema bayaa. Sara yasiru, waznuhu, wizani wake unakuwa ni mabiu na masiru, mabiu masiru. Wa in kana mu'talla al-akhir naqisan wawiyan, na ikiwa hicho kitendo chenye ugonjwa wa mwisho, lakini kitendo ambacho ni naqis wawiyan. Na kama tulivyoona maana ya kitendo naqis ni kitendo ambacho chenye ugonjwa, herufi ya mwisho, yani herufi ya mwisho ni ugonjwa. Ma kana akhiruhu harfa illa, ni kitendo ambacho herufi yake ya mwisho ni herufi ya nini? Herufi ya ugonjwa, na inaitwa ni naqis. Lakini sasa hiyo naqis yake ni wawiyan, ya wau, yani ile herufi yake ya mwisho ya ugonjwa ni wau. Mithlu mfano ghaza yaghzu, utakujua kwamba unaipeleka kama tulivyoeleza kwamba unaipeleka katika mudhari, unasema yaghzu, unajua kwamba asili hapo ni hiyo alif ni nini? Ni wau. Ibili ghazawa. Daa yad'u, waznuhu inakuwa maghzuun na mad'uun bitashdidi alwaw, kwa kuitia shadda nini? Waw. Au naqisan yaiyan, au kitendo hicho kimekuwa ni naqis yaiyan, yani herufi yake ile ugonjwa ya mwisho ni ye. Anasema mithlu rama yarmi, na kama tulivyoeleza kwamba ukitaka kujua asili ya hicho kitendo inabidi ukipeleke katika nini? Katika mudhari. Rama yarmi, sema yarmi, na kwamba asili ya hiyo rama, hiyo alif maksura ya mwisho asili yake ni nini? Ni ya. Kunaitwa naqisan yaiyan. Jara yajri, au alifan au alif, mithlu mfano khashiya yakhsha, khashiya yakhsha, nuna alifu maksura. Raa yara, nasiya yansa, radiya yarda, waznuhu inakuwa ni marmiyun, marmiyun, majriyun, mar'iyun. Anasema wasmu lmaf'uli, na ismu lmaf'ul lima zada ala thulathi, yani kwa kitendo ambacho kimezidi zaidi ya herufi tatu, ala wazni mudari'ihi, yani ismu maf'uli yake inakuja katika wizani wa kitendo chake cha mudhari', kwa kufanya nini? Biibdali harfi mudhari'ihi, kwa kuibadilisha herufi ya mudhari yake miman, Kuwa ni mim, yani herufi hicho kitendo kitakachokuja zaidi ya herufi tatu. Kimekuja kitendo zaidi ya herufi tatu, sasa tunataka tukitafutie ismul maf'ul, hiyo herufi ya mwanzo ya hicho kitendo cha mudhari katika hicho kitendo ambacho kilichozidi zaidi ya herufi tatu, hiyo herufi ya mwanzo wa mudhari tunaibadilisha kuwa ni mim wa fath ma qabla al-akhir, na kuitia fatha kabla ya herufi ya mwisho. Anasema hapo af'ala wa af'ala wa ni muf'alu. Anasema adkhala, ukipeleka katika mudhari anasema yudkhilu, yudkhilu, au tukienda kwa mujibu wa taarifa anasema yudkhalu. Kwa hiyo yudkhalu kwa mabni lil majhul, tukiiondosha hii ya tukaweka mim pale mwanzoni, tukaiondosha herufi ya mudhari tukaweka mim pale, nasema mudkhalu, mudkhalu, kama alivyosema hapo katika taarifa ni kwamba ni huwa ismun manqulun, ismun manqulun min alfi'li almabni lilmajhul. Kwa adkhala tukipeleka katika mudhari nasema yudkhil, tukipeleka katika mabni lilmajhul nasema yudkhalu. Kwa sema yudkhalu, tukitaka tuipate ismu almaf'ul tunaiondosha yeye, tunasema mudkhalu. Akram na kuwa mukram, mkirimiwa, mudkhalu muingizwa. Kwa akrama sema yukrimu, tukipeleka katika mabni lilmajhul nasema yukramu. Kwa tunaiondosha nini? Tunaiondosha ile nini? Hamza. Tunaiondosha hii ya mwanzo yu, tunaweka mim, mu, mukramu. Fa'ala, fa'ala, mufa'alu, wa qaddama, muqaddam. Kwa qaddama yuqaddim, tukipeleka katika mughayyir sigha nasema yuqaddam, kwa kuwa ni muqaddam, tukiondosha ile herufi ya nini mudhari. Karrama, mukarram, allama, muallam. Iftaala, muftaal, ijtamaa, mujtama, kama tulivyoeleza hapo. Iftaqara, muftaqar, iftaala, muftaal, inqataa, munqata, istaf'ala, mustaf'alu, istaghfara, mustaghfaru, istakhraja, mustakhraju, tafa'ala, mutafa'alu, taqaddama, mutaqaddam, ta'allama, muta'allam. Naam, kwa hii ilikuwa ni darsa ya ismu al-maf'ul. Hapa kama pale ambapo kitendo kitapokuwa kimezidi zaidi ya herufi ngapi? Herufi tatu. Kwa hiyo watu jitahidi kufanya mraja na kufuatilia darsa sehemu ambazo zitakazokuwa zina mishkila wataulizia, kwa sababu namba zipo hapo, wote tutafuta, watauliza maswali yao ambayo watakayokuwa yanawatatiza. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.